My baby, she's a fashion killer. Hii ni goma yake Jux ambaye alimshirikisha singer kutoka Nigeria. Na leo nimekuletea fashion killers wa kike kutoka hapa Tanzania. Langu jina ni Jacqueline 14, they call me the B.O.B, yani the best of both male and female as long as I'm the one who's talking. Na hii ni Bongo Info. Make sure you subscribe, tunishukuru baadaye. Tunaanzia chini kwenda juu. Namba 10 ameikamatia Zuchu ambaye ni msanii kutoka WCB Wasafi, Queen mwenyewe kutoka pale mjengoni, ambaye huyu ni fashion killer kwa namna yake ambavyo ameshajijua anajiweka vipi na namna ambavyo anatupia mapigo yake. Most of the time utamkuta amevaa crop top, amevaa bukta, amevaa raba, inawezekana yote ikawa full outfit ni nyeupe kabisa. So yeye anapenda sana matching kuanzia juu mpaka chini, na hii imeanza kuwa na utofauti kabisa kwenye soko la fashion. Ndio maana ameingia kwenye fashion killers wa kike na yuko pale namba 10. Let's go to number 9 ambaye ameikamata Shilole mwenyewe, Shishi Baby, ambaye ni mjasiriamali na tunapenda kabisa vitu kutoka pale Shishi Food. Anyway, ameingia kwenye listi yetu ya fashion killers wa kike kutokana na namna ambavyo Shilole ashajijua bana, hapendi nguo za kujibanabana, so anavaa vile ambavyo yeye inafaa avae, ambavyo anajua atatembea na atakuwa huru kinoma noma. So Shilole ameonekana akivaa nguo ambazo zinaendana na mwili wake, na most of the time ikiwa kuna event basi ujue anapasua kabati kabisa, so kulivunja tena ni kulipasua kinoma noma, nguo kali kabisa ambazo zimedesainiwa na wana mitindo mbalimbali. So Shilole anakaa pale kwenye namba 9. Let's go to number 8 ambaye ni Aunty Ezekiel. Amekaa pale ametulia kabisa, Mama Kusah, ambaye kwenye events nyingi ambazo zinatokea huwezi ukakosa kumtaja, na hii ni kwa sababu huwa analipasua kabati pia, na ashajijua na shepu fulani hivi, na ndizo nguo ambazo anazivaa most of the time kwenye sherehe nyingi, kumbushe kwenye birthday ya Wema, lakini ni vitu ambavyo Aunty Ezekiel ameamua kuviwekea mkazo, kwa sababu kati ya vitu ambavyo Aunty utamjua zaidi ni kutokana na kupendeza kwake, na lazima akiwa kwenye event utamuona tu. Hiyo ni namba 8. Namba 7 imekamatwa na Abigail Chams, Chama mwenyewe, ambaye ni moja kati ya wasanii wakubwa sana saa hii, ambaye of course ni upcoming, ambaye amekuja kwa kasi kubwa sana. Hope umesikiliza EP yake ya 5. Anyways, Abigail Chams bana ashajijua, anavaa sana mini skirts, mini dresses, lakini pia anapigana viboots au travoltas ndefu kabisa, kitu ambacho tunaamini kabisa ashajijua na yeye anachotakiwa kuvaa. So anakuwa free most of the time, na kwenye events nyingi hizo ndio kodi zake. Of course watu wengi mtalalamika, lakini hii haikuhusu wewe mtu wangu, namna ambavyo yeye ameamua kujiweka, lakini ashajua kwamba akivaa kitu gani anakuwa comfortable kinoma noma. Most of the interviews, most of the events ambazo anakwenda, basi utakuta ametupia viwalo vyake safi kabisa vya namna hiyo, vimini vya kutosha. Most of the time pia anavaa crop top na shorts au mini skirts, lakini pia vidress fulani hivi vifupi kinoma noma na hizo boots ndefu. Huyo ni Abigail Chams na ashajiwekea utambulisho wake kwa namna hiyo. Then anakuja Amigel ambaye ni media personality kutoka pale Wasafi, Usafini kabisa. Huyu naye yuko kwenye pande zote mbili. Kwa nini? Anavaa kama sometimes anapiga kama a lady, lakini pia kuna muda anavaa kwa namna fulani hivi ama jinsi fulani makubwa. Huyu ni Amigel ambaye ameshajijua kote anafiti, kwa anapiga huku, anapiga na huku. Unaona anasema anapiga kulia afu anapiga kushoto alafu hakuna tatizo. Au vipi bana? Anyways, from Amigel tunakuja kwake Fahyma ambaye ni moja kati ya wadada. Ukienda kwenye page zao za Instagram basi ukurasa utakuwa umejaa aina mbalimbali za mitindo ambazo of course utakuja kujua kwamba anapenda fashion kinoma noma. Na kama ulikuwa ufahamu Fahyma bana, watu wake wanaomuinspire kwenye fashion hawatoki nyumbani, wanatoka mambele kinoma noma. Kwanza kabisa namfuatilia sana Kim Kardashian, Kylie Jenner, Beyonce ni watu ambao anawatumia, na utakuja kuangalia vizuri kabisa kuna nguo Fahyma akizipiga, ukija kuangalia Instagram kwenye matangazo kwenye posta hao ma celebrity ambao nimekutajia kwa uchache wao, utakuja kuona kwamba kabisa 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 Fahyma anachukua swaga za wazungu na akija huku anaipiga inanyoka kinoma noma. So ni msimamo tu, unataka wewe Ufanane na nani? Brand yako unaijenga kutoka kwa msanii gani? Hivyo ndivyo ambavyo Fahyma anaendelea kuwa. Lakini nikukumbushe tu, Fahyma amepata tuzo ya Best Fashion Female ambaye kwenye social media anatesa kinoma noma kwenye swala zima la fashion, na hii ni Zikomo Awards ambazo zilitolewa huko Zambia juzi kati tu hapa. Tumeona clips akitoka airport na vitu kama hivyo. Alright, so kutoka hapo tuenzetu kwa Mina Ali. Huyu pia ni media personality kutoka pale Clouds. Kitu kimetulia kabisa. Mina Ali moja kati ya watangazaji au wasanii wa kike tunasema fashion killer, ambaye anajua bana, anajua tena. So huwa ana switch pande zote mbili, as I told you, saka kupigia majins mapana na matisheti, piga raba yake moja kali, alafu anapoa, hana shida na mtu. Lakini pia anaweza akavaa kama a lady kabisa, yani anapiga crop top, anapiga na sketi yake, au anaweza kapiga a dress na akawa fresh. So huyu anapiga kulia na kushoto tunasema, alafu msimamo unasimama kinoma noma na kunakuwa hakuna tatizo kabisa. Au unasemaje bana? Then hapa namba 3 yuko Lulu, ametulia, amepoa, amepoa tena. Lulu ni moja kati ya wanadada ambao saa hii amejua bana, amejua kile ambacho mwili wake unahitaji zaidi. Lulu sasa hivi most of nguo zake ni vigauni fulani vifupi, lakini sio vifupi sana bana, kinaenda na kishepu chake vizuri kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo anaumiza kabati. Sasa Lulu hajataka kupendeza mwenyewe, amefungua na duka kwa ajili ya kila mtu ambaye anapenda kupendeza, hivyo asiwe mchoyo. Lulu ameonekana kwenye events nyingi sana, anavunja kabati kinoma noma, anapiga gauni yake fresh pale, a mini dress, lakini pia na mchuchu fresh kabisa, inakuwa imematch items. Huyo ni Lulu au Elizabeth Michael herself. Yuko pale Hamisa Mobetto au Mobetto to the top. Huyu ana kodi nyingi sana, kodi nyingi sana, na kwenye most of the events utakuta amevaa mini dresses, lakini sio just a dress, ni dress ambayo iko designed specially kabisa na ana designer wake bana. Sasa kati ya vitu ambavyo ni very much unique au Mobetto ameamua kujitengenezea ni hizi dress code zake za saa hii ambazo nguo zake nyingi sana zinabikia bana. Ukiangalia kwenye page yake ya Instagram au popote pale utakapokutana na picha za Mobetto kwenye events au kuhusiana tu na yeye na swala zima la fashion, basi utakuta kuna kigauni fulani alafu kinamkia, kama sio wa njano basi wa blue, kama sio blue basi mwekundu, mzee wangu. So hiyo ni moja kati ya pande ambayo Hamisa Mobetto ameamua kujiwekea tofauti kabisa. Hii haihitaji discussion mzee wangu. So namba 1 ametulia pale Zari the Boss Lady, ambaye huyu ni moja kati ya socialites au watumiaji mtandao ambao anatumia mtandao vizuri sana kuinfluence vijana kwa namna moja ama nyingine, lakini pia hajaferi kwenye swala zima la fashion, you understand? Moja kati ya wanawake ambao wanatupia kinoma noma, halafu anajijua kwamba hapa nikipiga hii mimi napendeza kinoma noma. So Zari utamwona sana kwenye magauni ambayo yanaendana na mwili wake, yani body shaping, na anaendelea kumatch pia. Anapenda sana labda avae a black dress, gauni jeusi, anapiga na heels nyeusi na vitu kama hivyo. So hapa amekaa Zari the Boss Lady na tukamishia list yetu ya fashion killers wa kike. Ebana, hawa wote wote unawaona hapa, pitia page zao alafu utakuja kunishukuru baadaye. Mimi Jacqueline 14, they call me the B.O.B, yani the best of both male and female, as long as I'm the one who's talking. Na hii ni Bongo Info. Subscribe mtu wangu, maisha ndo haya.